Rappers wengi wa kizazi hiki wanaotumia mfano wa Albert Mangwair kama role model wao, wengi wakiulizwa au wakiwa wanafanya freestyle au kwenye mistari ya ngoma zao watajifananisha na Albert Kenneth Mangwair. Yeah, kwa sababu Mangwair alikuwa king of freestyle, lakini pia kwenye hip hop alikuwa ni mtu. Nikisema mtu, wanangu wa hip hop wananielewa. Ana uwezo ku freestyle, ana uwezo ku change style muda wowote, na ana uwezo wa kuingia booth bila kuandika sehemu yoyote. Sasa right now kwenye industry ya kurap kwenye hip hop na trap, Country Boy tuna mention as a father of new generation kwa sababu yeye ndo mwana ambaye amekuja na generation mpya, ndo kianzilishi cha hii generation ya kina Lunya na watu wengine ambao wanafanya hip hop. Kama utakumbuka wakati Country Boy ana blow up, yeye alituletea trap, alituletea muziki kibao ambayo ina base na rap. So from there watu wakampa jina like a father of new generation. So this time around kwenye IG page yake pale ameweka picha ya Albert Kenneth Mangwair, sijui unanielewa. Then leo kwenye Insta story yake akaandika kwamba Albert Kenneth Mangwair bado anaishi ndani yake. You feel me? Hii inaonyesha jinsi gani anamkubali Albert Mangwair, inaonyesha ni jinsi gani Mangwair ana mchango mkubwa kwenye hip hop. Lakini apart from Country Boy, Young Lunya pia ashawahi kusema yeye ndio Albert Mangwair wa kizazi hiki. Kupitia Instagram page yetu, dondoshie comment yako tuambie ni kweli ana deserve kuwa Albert Mangwair wa kipindi hiki Young Lunya, lakini pia kwa Country Boy, do you think kuna namna yoyote anatembea kwenye njia ambayo alikuwa akipita Albert Kenneth Mangwair? I go by the name El Nino, hilo Asha Data. Don't you dare forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, lakini pia tuenzetu Instagram pale to follow @lokoma_, lakini usisahau kwamba very soon tutakuwa na series zitakuwa zinaruka kwenye Lokoma TV ya YouTube pale, so make sure umesubscribe kwa sababu ni bandika bandua.